Haijalishi ni nini ambacho unapambana nacho, watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saa ingine labda mnataka kukula chapati, mama yenu anawaletea mchunga. Unajua mchunga? Unajua mchunga? Saa ingine labda mnataka kumkule chapati, mnashangaa mama ameleta mchunga. Huyu najua huyu, wajua huyu ndio wa mwisho. Anasikia uchungu, anasikia kulia. Lakini sasa huo uchungu ukiusikia bado utakula huo mchunga. Hata ukasikia huo uchungu bado utakula huo mchunga. Njia nzuri ya kufanya ni kumuita Mungu. Haleluya. Kumuita Mungu. Mungu huwa hawezi kuacha watu wake. Naomba niregelee hii. Kuna kitu kinachoitwa huruma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huruma ya Mungu huwa inabadilisha mambo. Huruma ya Mungu huwa inafunga mlango mbaya ambao ni wa kukupoteza wewe, na inafungua mlango mzuri ambao ni wa kukunufaisha wewe. Haleluya. Huruma ya Mungu huwa inafanya midomo ya simba ambayo inataka kukutafuna isikutafune. Mnamjua mtu anaitwa Danieli? Danieli alifanyikaje, watoto wadogo? Danieli alifanyikaje? Danieli, habari za Danieli alifanyaje? Alafu simba hawakum. Lakini wale ambao walitaka Danieli atupwe pale, wao walipotupwa walianza kushambuliwa wakiwa wako juu kabla hawajafika chini. Can you imagine? Haleluya. Wakati huruma ya Mungu ipo kwa maisha yako, amen, hata ukatupwa kwa tanuri la moto kama vile Meshach, Abednego na Shadrach, wewe unatoka. Haleluya. Wakati huruma ya Mungu iko imekuvingira, imekuzingira, Hata watu wapange njama ya kukuua kama vile Esther pamoja na Mordekai na wale Wanaisraeli waliokuwa kwa lile taifa la mfalme Ahasuero, Mungu huwa anageuza historia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.